Yeah.
Kang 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 wazito, au sio?
What's going, what's going, John?
Aye aye, kama unatujoin manzee, hii ni Sheng Talk kama kawa brother ama sister.
Au sio jo Kankang?
Tunakukaribisha sana season ikiwa ni ya 4 jo na episode ni ya 3, au sio mzito?
Jo, episode ni ya tatu, season ni ya nne, au sio?
Aha.
Jina Joy Wing John Bwana Gichuru.
Na hasa hapa jina ni Charles Lim of course, au sio?
Kankang jo, au sio jo?
Eh jo.
Mzito jo, kando umetujoin mjamaa, kumbuka unaweza bonga na sisi, au sio? Tunapenda jo wase wanatuchapia watagwan, tuchapia unatuochia kutoka area gani, au sio?
Eh. Aha.
Wanaweza tuwa area which?
Eh, jo, unaweza tupata kila mahali. Facebook jo, jina ni What's Good Live, pale unatukemba, au sio?
Aha.
Twitter pale jo ni what's good_live na Instagram ni wglive.tv jo.
Aha.
Bonga na sisi tuchapie form ni gani, au sio?
Kankang jo, au sio?
Eh jo, na of course jo, unajua ndani ya Sheng Talk jo mzito, hatujaanzaga kabla tujajua jo ndi wiki imekubambia wapi jo?
Ra. Lazima jo tujue kandi wike jo kamerarukia maangro wapi, au sio jo? Slim jo, sijui tuanze na wewe, wewe kako amekurarukia wapi?
Aha. Eh jo, ndi wiki jo, mi sijakuwa zero grazing this time, thank God nimekuwa malaps mbaya. Nilikuwa na mkuzo pia, big shout out Masi amekuwa akituchekia, ni fan wetu kutoka Qatar.
Qatar, big shout out.
Alikuwa ametua tuer, tulimmeet hapo hapo ka Sato. But pia ka Friday usiku jo na cheki kulioga pale na ka Alchemist ilikuwa popping sana. Ka ujui Alchemist iko wapi, iko pale West.
Iko.
Eh jo, kulioga na gig fulani jo ka Kenya Nights.
Kome ilikuwa ni which?
Ilikuwa na present se artist fulani jo ka Friday jo pale mse fulani anaitwa Seth Schwartz.
Ka Friday.
Hiyo jina hope nimesema fiti.
Aha.
Kwenye na ma DJ wetu jo wa lokale le Dave Stefano Salvation ni mahomi wetu walikuwa wanachafua mbaya sana jo.
Aha. Kankang na waliua kama kawa usio.
Eh jo.
Alafu nilikuwa nasikia Kasato pia kuna kitu ilikuwa ina Gwantaya.
Eh jo, nilicheki pia Kaleche Mumo alikuwa na host gig bado. Ilikuwa inaitwa Bashment Fusion.
Bashment Fusion jo.
Eh jo, Wazito G Money pale, Scott the Violinist na Mr Drew pale walichafua, mnacheki hapo Mamboto, si hatukufika lakini mzee the events kahuna
Aha. Mzee Kahuna. The events Kahuna jua alikuwa hizo maarea alitek tek mambicha kadhaa na alizibringisha, au sio?
huku tembea. Aha. Eh, wazi jo, na in case kuna unadai kucheki hizi story tunakavaga, maybe unaweza cheki pale bado website yetu ni wgnetworks.tv.
Kankang jo. Aha.
Kila kitu fine iko pale, au sio?
Kankang jo, acha pia niwakumbusha jo tuna ka YouTube mjamaa, ka YouTube ketu ni kampya ndio tuna try ku grow ma subscribers, au sio?
Aha. Ndio hiyo jo.
So make sure umetusaka pale ka YouTube, subscribe, au sio?
Subscribe kama kawa.
Kankang jo. Mi kandi wike kangu jo buda.
Aha.
Kangu mi kando nimekuwa zero grazing, zero grazing juu nimekuwa na mashughuli, shughuli za kejani kejani kejani.
Aha. Fome gani?
But nilikuwa natengeneza tu weights mjamaa.
Ah.
Unajua jo kwenda gym jo balaa hizi ma wing jo.
Muhimu jo, muhimu jo.
Gym fulani nilikuwa na cheki cheki na cheki nika 12K per month, ka 9K per month.
Sare jo, msee mmoja.
Si ndio buda?
Eh, buda jo.
Naona hii jo, hii pesa ni rent jo. Wase wa Sheng toka hapa wakisikia ati nalipa ka 12K gym huko jo, si watashangaa.
Eh, mzee, hiyo ni maziwa, hiyo ni maziwa mbaya.
Yeah jo, so kama kawa jo ile design yetu. Na hii ni design wase wa hood jo, hii ni design ya kwa. Unatambua ile design ya kuunda ma weights na kamkebe kasimiti.
Aha.
So niko kwa hiyo process.
Eh, jo.
So nimeshaunda moja, unajua lazima uunde moja, unaacha inakau, ina maintain inakauka ndio unaigeu.
Aha. Kweli. Huwa una maintain na kauka? Unageuza.
Yeah jo.
Eh, wazi jo. Buda jo, pia uko hapo nje ni msee jo ma weights weights hivi, maybe unaweza chanua bwana Gichuru hapa.
Yeah jo.
Eh, labda tunaweza taka kujua form ni gani, wase wanapigaga katizi aje hapo, au sio?
Kankang jo.
Wazi, najua story Stifler bado leo ulikuwa unanichapia tuna kisheng word of the day.
Jo.
Aha.
Kashengwa jo hadi tulikuwa tunazichambua chambua juu ni ma mods kibao, mods kibao tumekuwa tukisikia sikia, but kuna hii moja ulikuwa unanichapia Kamari Sanga.
Aha. Kamari Sanga jo.
Hii kwanza ni ya mtaa gani?
Eh, hii jo mi kusema kweli nimesikia Gethare aka Doptown mara mingi sana sana jo, na iko na maana mingi jo, ukicheki jo origin yake jo, sijui nani anaweza pinpointiwa, but jina Mari Sanga wazito jo, Sheng word of the day leo inaweza maanisha, tugonge na mfano moja mzee Jemo.
Aha. Jo. Maana kibao. Aha. Kamari Sanga mimi nadhani inaweza maanisha kufinish hivi ama kudela mea ama yeah, kitu kama unaweza use kwa ka sentence hivi jo, mjamaa jo, ile kiroma kwako ulikuwa umeacha pale.
Eh jo unaweza. Aha. Ah, ulimari saa.
Ile mari sanga.
Wazi jo, pia jo kuna wasee wengi sana sana pia makonkodi wanapenda kutumia jina Mari Sanga kutumia jo mali fine jo, kitu yani imekubali jo.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo hata unaweza tumia kama kusema jo buda, we mama wako jo, ako Mari Sanga, Mari sa iko Mari Sanga.
Mari sanga kitu fiti fiti. Alafu inaspeliwaje na ka S ama?
Aya nika S nika M A R I Mari Sanga huko mwisho.
Kamari Sanga. Kankang jo, au sio?
Na pia unaweza maana ya mwisho jo unaweza tumia jo kumaliza story. Kwa hivyo story venye tumeimari Sanga, au sio?
Kumaliza hadithi. Tumemari sanga hiyo hadithi kankang.
Au sio? Wazi jo.
Turuke jo segment yetu ingine nini?
Nayo nayo.
Vuta uradi. Hapa ni mali tunavutisha maangro mauradi, zile ma news news kadhaa tumepitia pitia, tunachanua nao, sio?
Nayo nayo. Aha.
Pia wewe joka uko hapo una ma news news mjamaa, unaweza unatugonga nazo, au sio?
Eh jo. Eh jo.
Kankang mamande hivi mjamaa, mamande mchana mchana unaweza tugonga nazo na tunaweza kuwa tunazificha jo hapa, au sio?
Eh. Eh jo.
Kankang hadithi yetu ya kwanza.
Wazi jo, umecheki jo, kwanza unatambua Kenya jo after Election tulielect jo, kuna the youngest MP.
Aha. The youngest MP nilikuwa namcheki ametoka Igembe South.
Jo, anaitwa Mwirigi Paul.
Aha.
So jo raia jo leo na kemba madithi, naona kuna venye our president jo mzee unye jo amemgift kambadhi jo Kaprado.
Mhm. Aha. Nilicheki jo.
Jo, na inamrarukia sana na mbojo kijana jo piga wera.
Mhm. Aha.
Na nilikuwa nadhani hii jo ni ile ya serikali na ndio kuna chapia, kumbe hapana jo, hii ni yake ni binafsi.
Jo. Sio serikali jo. Hii ni kali kuto jo kabugu ile yake kibina.
Aha.
Binafsi ile iko bambe yangu, au sio?
Ikubambe jo wazi jo, tuna hope huo Angro ataendelea jo kuchapa wera jo na kurepresent my youth man in there.
Kankang jo. Mhm. Lakini jo unachikiaje ya Didi? Ndio ni the youngest MP.
Aha.
Unajua ndio ni ka young.
Aha.
Ako 23 hapo ama? Ka 23.
23 20. Aha.
Hebu niambie sasa ameingia hiyo base hivyo ameshagongwa na gari tip.
Aha. Aha, na kuna wazae.
Wasee tu wazai huko enda tu wakimgusisha tu mazuri tu mazuri.
Aha.
Unadhani huyu kijana atafanyia wasee wa Igembe South kazi kama?
Huyo kijana anafaa tu. Unajua pia unaangaliaga jo agenda ya raia jo.
Mhm.
Kabla hiyo raia wamweke hapo, maybe alikuwa na agenda.
Mhm.
So ni kuamurika pia. Unajua kuchaguana ni kitu kingine, alafu pia sasa tuna karada tucheki kaa wase watapiga ile delivery au sio?
Aha. Mimi sijakataa, labda alikuwa na agenda akiingia.
Aha.
But sasa venye ameingia huko ndani mjamaa, unachikima vitu zimeanza kubadilika badilika.
Aha. Aha, ni kungori.
Lakini wacha mangro tuchapie watagwan, tuchapie jo story wewe unaichekiaje au sio?
Aha. Jo. Kama kawa.
Kankang. Jo hadi dhingine ulikuwa unanichapia chapia jo, nasikia wase wetu jo wa matatu.
Jo.
Bala jo nasikia Governor Sonko alikuwa ameamua jo ka CBD jo sasa itakuwa Z.
Matatu jo, matatu. Jo, so Nairobi County wazito jo imeban jo, imeissue jo kaban kwa matatu zote kuzama ndani CBD.
Mhm. Aha. Mhm.
Jo, kwa hivyo kuna venye jo mamati zitakuwa zinaacha raia base kadhaa.
Aha.
Kuna raia itakuwa inaachwa pale Kangara, kuna raia itakuwa inaachwa Railways, na kuna raia gani?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna base nyingine moja.
Kwa hiyo hadithi venye ulisikia mara ya kwanza, wewe ulifikiriaje?
Aha. Buda, unajua jo ka Nairobi tumekuwa na ka congestion raia jo siku mingi jo, kajiji jo, kata inakuwa ni bumper to bumper.
Kajiji kwanza katao mjamaa. Bala. Mhm.
So kuna raia wengi wa jo wanadhani ati watu watakuwa wanapiga mlesa, but mimi nimecheki kutakuwa na ma city shuttles ndani zitakuwa zinapeleka wasee mabasi bigi bigi jo.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo hizi mamati jo chini ya wase 60 zinaingizwa nyasi jo.
Mhm. Mhm.
Lakini ni fiti.
Ni fiti jo, ni fiti jo. Alafu kitu adili ni bamba ni kwa mzee Sonko akipiga kainta hivyo anasema mabuda si ati si hatuna balaa.
Aha. Aha.
Wanasema si hatuko hapa kuwa rasmi msee yoyote.
Aha.
Wanasema hey, hii ni ka pilot project mjamaa, tuna ka try out, kakikubaliana tuna ka implement, kasipokubaliana tunatafuta ka other option, au sio?
Jo. Jo. Aha. Wazi jo. Kwa hivyo ina implementiwa date mbao, kaeni rada jo, Maslay Queens naona jo kuna picha nimecheki kitembea maziguembe zitamea sasa mkipiga mlesa jiji.
Mhm. Aha. Aha. Hejo.
But acheki jo, pia tutakuwa tunaenda hood na mamat hii wiki hopefully tutakuchapia more about it to collect hii maoni au sio?
Mhm. Mhm. Hejo. Hejo, na mimi niko nimecheki kuna wase kadhaa wanateta teta hii story ya wabamba, kuna wase hii story imewabamba na pia mangro wa kwetu watuchapie watagwani.
Aha.
Tuchapie ka story wewe imekubamba ama hii story imekushukishia juu unajua tuna mangro wengi sana jo upanda mamat, wana mamat wakibizia mamat au sio?
Jo. Sana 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 sana. Jo.
Kankang, lakini jo pia change si mbaya.
Vindu vichenjire buda jo.
Ama vindu vichange.
Unaona ma plastic bags ziliingia nyasi, mat nini, but jo msikatae change, acha tuangalie ma pro na ma cons tujue rada ni gani au sio?
Lakini itabaki tumeingia jo tujue ma stage mpya ni wapi wapi hivi.
Jo. Kabisa kabisa jo.
Tuchanue mangro.
Jo.
Hadi dhingine.
Buda jo, hadithi ingine jo, hii ni kama straight out of a movie mzee.
Mhm. Aha.
Kuna raia fulani jo, huyu Angro amekuwa akilive kwa kambi ya Karao kama ki 6 months hivi.
Mhm. Mhm. Aha.
Jina ya huyu raia anaitwa ni Kennedy Ekale jo, ni Uhuru Camp jo, ni ka police imposter.
Mzee Kene. Aha.
So mzee Kene jo, buda wewe unachekiaje jo hii confidence jo, amekuwa kibanga hiza na unia na nini, lakini ka duty roster nyasi.
Yeah. Mhm.
Jo.
Hii hadithi unajua hadi mimi venye jo ulinichapia jo.
Aha.
Nilishangaa jo, nilishangaa mjamaa jo ni lakini unajua hii story bado isha happen. Kulikuwa na ule Waiganjo alikuwemo.
Kwa Iganjo jo. Kwa Iganjo alikuwemo.
Alafu huwa anaitwa mzee Kennedy.
Kennedy jo amekuingilia.
Lakini mimi mwenyewe venye hii hadithi nilicheki jo, mimi niko naona haiwezi kuwa ati huyu kijana peke yake ndio aliicheza.
Aha. Aha.
Wase wengine kwa hiyo kambi walikuwa wanatambua watagwana.
Kumsafishia.
Obvious walikuwa wanasafishiwa.
Aha. Aha.
Wanafanya investigate, wanaweza pata hadi labda correlated na kamsee huko kwa hiyo kambi, lakini hatujui watagwana, au sio?
Jo. Na unadhani jo anafaa jo apelekwe mbele ama jo apewe wera juu ya kushoka interest jo?
Sasa mimi nilikuwa naona hadi kama amekuwa nao for 6 months, amekuwa akiwasoma, amelearn like ma form za kwao, yeye amejua hii time udu hii time udu hii.
Aha. Jo. Jo.
So unaona jo kumchuja wera tena jo ataenda na hiyo information bala aende akule aeke lawama.
Ni riski. Ni riski. Jo.
Wakiweza wampatie wera, au sio?
Wazi jo, taendelea jo kufuata hiyo story ya mzee Kene jo, tujue rada yake ni gani na tuendelee kuupdate au sio?
Mhm. Jo. Na unadhani kuna maimposter wengine?
Nadhani kaa base kuna moja jo, chunguza zaidi jo.
Mhm, hakuwezi kosa, au sio?
Jo.
Kankang jo. Hadithi nyingine ulikuwa unanichapia jo tukiwa bado kwa hiyo story ya mambanga mbanga.
Buda.
Hapa tu Kalavi mjamaa nilikuwa nachika hadi ka news jo ka NTV mzee Dennis Okari ndio walidu hadithi.
Aha. Aha.
Kagitanga road hapo.
Aha.
Kuna mlami fulani ati alikuwa amerent kakeja, alikuwa na kakeja. So ati kuna huyu madam huyu clean clean jo ka house help hivi, so alikuwa ameishia anamsafishia safishia keja jo, akapata box jo imejaa mabullet kibao.
Sare jo.
Jo. So Rose jo akashtuka jo, akahala mambango wakamudhangari, na mambango waka come through, wakabigabiga kasearch, wakabigabiga kasearch hiyo keja, wakapata masafe kadhaa kuzitingua jo buda.
Aha. Aha.
Nasikia walipata ma ammunition, mzee Afro zitaje, mamari sanga, makoro bosta, ma shotgun, ma bullet, ma nini.
Sare jo. Mamari sang. Aha. Aha, ma MPG.
Yani walipata yani ma weapons kibao, ma vest, mgazi alikuwa na ma bulletproof vest, alikuwa na ma manual za kushoot nini nini.
Aha. Aha, nimecheki makarao DCI wamechapa jo ati kuna ma 2400 bullets wakisema jo hii imekuwa so far the biggest bust ya ka individual.
Jo.
Jo, so wanaendelea kucheki connections jo.
Nasikia ndio wanakasoma kasoma, sijui kama ulikemba jina kwake hivi.
Jina yake huyu mzee alikuwa anaitwa mzee Colin Algai jo. Kuna Facebook profile yake sijui kama bado iko.
Aha.
Ni mzee amekuwa jo akitua tua jo ma base base ma wildlife.
Jo.
But pia story jo iko.
Ndio nimesikia wanamshukushuku, alikuwa anatembea tembea mbele ya mabezi kibao, kuna ma elephant elephant hivi.
Aha.
So nasikia wanamshukushuku labda history ya poaching poaching, but you never know, au sio jo?
Aha. Jo, mimi kwa story mimi kitu nimelearn jo ni buda you never know. Ule msee jo unakaa naye jo pia ukichekia wasee wengi wamekuwa kwa limelight na hizi mazogozogo.
Aha.
Ni msee tu yani hauwezi mjudge by the looks. Ni msee tu unagongana naye.
Bra, jo.
Kwa hivyo buda weka rada jo.
Na ukiwa uchia mjamaa, be humble jo.
Be humble buda.
Alafu swali lingine nilikuwa jo inaulizwa jo, ni huyu guys hizi ma weapon zote ziliingiaje ka Kenya kwanza, amekuaje nazo hiyo design yani bila mtu wote kutambua.
Aha. Aha. Ngo. Aha.
Kasi huyo Mboch jo, mguys angekuwa tu na mari za kwake, amezimari sanga tu pale kejani.
Aha. Ngori ngori jo.
Jo.
But yenyewe jo tunaendelea kukarada jo. Kumbuka hii ni Sheng Talk buda kama kawa.
Aha.
Season ni ya 4 jo.
Season ni ya 4, episode ni ya 3.
Wasi jo.
Wasee endeleeni kuchapiana na sisi, tunachiki kuna mraia kadhaa wana hala hala ama.
Endeleeni Bingi Willis anatuhala jo. Endeleeni kutuchapia bado mnafilaje set yetu, tunaendelea kukaivisha ivisha hapa na timu yetu yenye tunawak nayo.
Jo. Aha.
Na hiyo ndio form au sio?
Kankang jo.
Wazi jo, nasikia bado tulikuwa na kavidesa arifu.
Kabidesa hivi lakini mavuta uradi zimedai ama.
Jo, nikidhani hizo ndio mavoto uradi za leo.
Hizo ndio mavuta uradi hivyo. Kankang kabidesa ken tuko about kuyebi utakabongelea ama tubonge tukikumba.
Jo. Wacha tukaiebi kwanza alafu turejea sio?
Sawa sawa.
Hey, what's up? This is Mugambi from the 254 representing Kenya, and I am at the Nyege Nyege Festival, yo.
Hey, we're from Kenya, 025.
We're from the 254.
We came especially from St. Martin in the Caribbean just to be here at Nyege Nyege, and it's awesome.
We're from Belgium and we're at Nyege Nyege Festival. Nyege Nyege Festival 2017, Nile Discovery Beach Resort, Jinja.
Kama kawa jo, kama una to join jo, episode ni ya 3, season ni ya 4 au sio?
Au sio? Ine kama kawa.
Kankang jo.
Na hiyo video sasa tumecheki jo ni Nyege Nyege Festival 2017 aka Nyeg Nyeg.
Aha.
Jo.
Mjama, ulikuwa umeenda 2016?
Nilienda ya last year jo. Ya last year jo ilikuwa fine sana jo.
Ilikuwaje jo ya last year in case kwa sawa kufika?
Basically ni kupare kando ya River Nile jo, the source Jinja Uganda.
Aha.
Na this time jo hii mwaka ili happen pale 1st to 3rd September. Jo hii mwezi ikianza jo na Jinja Uganda nika Nile Beach Nile Resort.
Ilikuwa ina Gwanta area gani Kajuji? Aha.
Jo hiyo base yani ni base imekubali mbaya. This time nasikia ilikuwa na raia over the Okobole. Jo na pia wasee wa Nai pia walifika hivyo, ma artist nini nini, Kiroma kwa kibao jo, ma fashion buda, yani hii ndio base yani.
Aha. Aha. Aha.
Mjamaa unajua mimi sijaifika KUG jo.
Big things. Big things, buda.
Form yuko ni which KUG? Nikaa ka Kenya Kenya hivi ama form ni which?
Ah, buda jo, UG jo, acha tu nikuchanue form moja kwanza jo, wewe na jo utastuka stuka jo.
Aha.
We jua kila wochizo ma area ana mchu, ana ma rifle, ushaona zile ma African rifle zile refu buda, zile za kishikishu na login hiyo buda.
Amejipin. Hey, eh. Aha.
Jo, wase wamejipino design, but basically wase huko ni wa humble jo, ni wa welcoming, na wase huko wanapenda kupare na kukata, kubugia.
Eh. Kubugia tei gani wametambua tambua hizo mawingu.
Kubugia. Buda ko kawaraji jin kamekubali jo, huko kwako tuko tunapiga usiku yote.
Kawaraji.
Kwa hivyo Uganda jo ni place jo kucheck out mbaya. Na ni hapa karibu jo, ni real quick jo.
Aha.
Masaa kadhaa tuko huko, au sio?
Kankang jo. Big shout out jo Nyege Nyege Squad, au sio jo?
Nyege Festival, jo, big shout out.
Na nilicheki pia ka Nairobi jo, kulikuwa na mzee Ronje Nairobi Underground ndo alikuwa na organize ki Nyege Nyege bus.
Aha. Jo, so basically wase wanadugu hivi jo, Nyege Nyege jo ka utambui, wase wa Nairobi who come together. Kuna mabasi kadhaa zinaitwa maparty bus, so tuna link up hapa kabla tutoke. Mnakaa, unashughulikiwa kila kitu. Basically ukilipatio do yote, wewe uko sorted. Ferrari base ya kudoze, kupare hapo kwenda kurudi na plastiko hata hiyo base.
Kuenda kurudi ama.
Kwa hivyo ni form fiti, kama hujawacheki, cheki mnet yao ni Nyege Nyege Festival.
Aha.
Jo, mazuri kibao manze.
Kankang jo.
Jo, Kama kawa.
Ra. Jo mjamaa jo. Unachikaje kwanza kaka tisho kangu?
Brother jo, hiyo tisho imekubali jo. Kwanza form ni gani jo?
Form jo tunapiga ma testing testing jamaa, ma testing testing, au sio?
Aha. Jo.
Mangro wa kwetu mashoot kibao tumekuwa tukienda hapa nje wase wanatucha matisho, ma merchandise mjamaa, mapara, mama nini kila kitu.
Jo. Mapara. Kila kitu.
So mjamaa ndio sasa tunachangamkia hiyo hadithi mjamaa. Ma testing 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 na kaka moja ndio kameingia today.
Jo.
So maangro mnaweza tupiga ka feedback hapo nje.
Jo. Feedback muhimu.
Tuwe tushoka tisho kakoaje mjamaa, toko tunapatia na matisho kibao, au sio?
Jo.
Kankang jo.
Wazi jo, kitu kingine pia muhimu jo, nimekuchapia jo, kama unataka story mingi zetu unazipata pale wgnetworks.tv. Pia ile itakuwa jo ni ki outlet yetu pia kusukuma vitu kaa hizi, na pia kitu unafaa check out maybe jo in the near future jo, kuna ki app yetu inatokea.
Jo.
Kwa hivyo usijali, pia ShengTalk unaweza kuwa unaipata hapo kwa diura yako aka tenje yako aka Kamongori.
Jo. Aha.
Unakumbuka jina vindu vichenja anga buda, au sio?
Vindu vichenjanga. Jo. Tuna come through my area zote, au sio? Ka app kana launch soon mjamaa, kumbuka tumekushopia tuna YouTube ya kwetu.
Jo. Jo, jina ni gani mzae?
Kankang. YouTube jina jo ni ShengTalk kama kawa jo, au sio?
Kama kawa.
Tafuta hiyo channel, enda tuna try ku grow ma subscribers, au sio? So make sure umeenda ShengTalk kama kawa, subscribe, tumia mangro wa kwako, ambia jirani ya kwako hapa, au sio?
Jo, ambia jirani. Aha.
Kankang jo.
Wazi jo. Alafu mzito jo, bado hii wiki jo kuna kitu tunafanya umo umo. Aha.
Aha, jo. Kaplan jo, jo, venye tuko tumechapia maangro jo. Hii season 4 jamaa tuna try kukua. Hatutaki kuwa studio.
Hataki kuwa hapa sana.
Hatudai kuwa studio sana sana. Hii episode na yenye imepita ndio nadhani tumekuwa studio.
Aha.
But sasa tumevisha kiplan. Nadhani tunaanza na umo ama.
Jo, mabo wetu wa umo ametuita jo, pia kuna mamat jo, hiyo mtaa zimeshika sana.
Aha.
Sita drop my names but big shout out kwa mat zote zimekuwa zikirep hiyo mtaa na cheki jo off the top kuna Bila Bong, kuna mingi sana hata siwezi mention, so tutakuwa tunarukia moja.
Jo. Lazima jo.
Tuambie hapo pia mtaa yako nini mzuri tunaweza come tukave, na kawe ni boy ama demu wa umo tustue, maybe tuta link up na wewe tupige jo.
Jo, toka huko siku gani hivi?
Tutakuwa huko Thursday.
Ka Thursday.
Thursday ka rada yetu mbaya sana, tuko hiyo mtaa tunachafua, tushoeni rada ni gani, au sio?
Jo, na nimesikia jo umoja kuna baba shop fulani jo.
Jo.
Nasikia ni Kimat na bado ni kababa shop mjamaa jo.
Na ni kibaba.
Kama unatambua hiyo area mjamaa, tuhale pia lazima tutapitia hiyo area ama.
Jo. Jo, lazima tupitie area zote. Pia Mudhodhi kuna wasee mangro amekuwa tuambia kwa tuliacha jo kupiga jo story ya Keroma.
Jo, lazima tutapiga jo. Lazima tujue umo jo mudhodhi gani imekubali.
Wamekubali, au sio?
Ushafika umo tena?
Umo nishafika kitambo kiasi, nilikuwa napiga hata actually nimepitia jana umo, but them days mimi nilikuwa naenda kupiga recording na angro wangu sana alikuwa ni producer wa ma gospel hits, pia sasa ni producer anaitwa Mzee Odhole.
Ah, mzee oh.
Odhole Fruity Loops wa NYNP jo, so big shout out, ndo alinichanuaga kanitembeza jo, nikapiga piga jo Mudhodhi huko.
Aha.
So tunakurejea round 2, au sio?
Kankang jo. Big shout out jeshi yote ya umo mjamaa, tuhale mjamaa, kama unadai to link up ka Thursday hivi, au sio?
Jo. Jo.
Na kama unadai tukamtaya kwako pia tushtue, au sio?
Jo.
Na si ati ni ka Nairobi peke yake, pia mbali mbali tunafika.
Watu wetu wa Mayakos, Kisumu City, Luangni,
Jo, wase wa Machakos na tuko about kupanga jo ile trip ya Kameru hivi.
Meru pia lazima tuoneshe watu pali jabbing inatoka.
Pale Mairongi utoka, au sio? Tunadai tujue tufike kwa shamba hivi, tuone venye imepandwa, tuone ikichunwa, tuone venye utransportiwa, au sio?
Jo. Jo. Aha. Aha. Kwa hivyo plans ni kibao na si juu yetu, ni juu ya nyinyi mnatucheki. Kwa hivyo tunashukuru sana for your support jo, kila mahali. Hatujawalenga, tunawacheki, tutakuwa tunawashout, tutakuwa tunabonga na nyinyi sana. Kwa hivyo buda, keep talking to us, au sio?
Au sio yenyewe jo. Wase wanaweza tuchapia wapi, wanatupata wapi ka online?
Wazi jo. Once again jo, pale Facebook tupate jina ni What's Good Live.
Twitter whatsgood_live na IG jo pale kwenye Instagram ni wglive.tv jo, au sio?
Kankang jo.
Jo slide slide kwenye DM.
Mjamaa jo tukikafunga kafunga jo, hii ni ka AOB mjamaa.
Aha.
History ya election mjamaa jo.
Jo.
Unaonaje? Oh, utapiga kura tena ama?
Jo, mi kwanza kusema ukweli jo, personally after jo yoyote ili happen jo, mi kuna venye nili have ku re-evaluate safao, nikasema jo sitapiga tena jo. Nilithink kwanza, sitasema ni waste of time, nilithink jo sikuwa na vitu sikuenda venye nilikuwa nadai, but with time jo, pia time tumepatiwa pia ni fine cause inafanya jo ni think about vitu mingi. Wase nilikuwa nadhani hata niliwavotia, wamechachisha wakaniangusha, wase sikuwa natambua, nimeanza kuwacheki, so mi nanibamba na next time jo tupatane kwa debe jo, tuwakilisha, au sio?
Aha. Kankang jo. Hiyo acha tuache maangro na hiyo swali. Tuchapie jo hapo kwa utapiga kura jo kakianaunsiwa kwa nini?
Aha.
Na kama pia utapiga, tuchapie kwa nini pia, au sio?
Jo, na tukikafunga jo, na chiki tunaulizwa hapo kata kwa tunapeana matisho jo, usijali mzae, kuna magifts mingi tutakuwa tunakuchapia, si matisho pekee, kuna vitu mingi zinakaa, kwa hivyo keep it locked, au sio?
Jo. Mapara. Mazuri ni kibao.
Mazuri ni kibao jo, na juu ya hivyo jo, kuna video za next tutakuacha nayo.
Aha.
Jo, Steve leo unachekia ma youth man, tulisema hii story last week.
Jo. Jo, hii story ni Camp Mula mjamaa tulikuwa tumewa mention waliperform ile gig ya mzee Techno.
Aha.
Jo wamepiga kikamba kwa wame ni kari union.
Jo. Ni reunion jo, jo. Na sasa wako kwa studio jo, wanawakia jo mangoma jo, maki album nasikia kinaweza drop hivi.
Jo. Jo.
Vitu mingi zitakuwa zinagoa, and of course unajua hii ni jeshi ya What's Good Live, tunakuletea vitu exclusive.
Jo.
Check hivi desa jo na utuambie form ni gani, si tuko happy, tunangoja mengi.
Jo. Nadhani after kabisa sasa tumekatinga ama.
Jo, tumekatinga.
So maangro jo mjamaa sisi jo mpaka ka next Monday hivi. Unaweza tuhala tubonge jo kwa ma social platforms zote.
Tunashukuru. Aha.
Wanaweza kupata ka IG wapi ka personally?
Personally jo, jina ni Charles Lim.
Aha, mimi mnaweza nipata ka James_Gishuru.
Jo.
Tuchapie watagwana au sio? Ma feedback muhimu tunazihitaji.
Wazi. Au sio?
Kankan au sio?
Otherwise jo manze, peace manze.
Cass, Cass. It's that good, baby. I like your swag and I roll up and pass a lot. High up like astronauts, tell me, girl, where you from? See, you could be from Mars, angels fall through the stars. You landed in my arms, now I got you in the tanning.